Kama tulikuwa tunawakimbia, kama tulikuwa tunafanyaje, hatimaye sisi ni people. Tarehe 9 CCM Kirumba tutakwenda kupata majibu.
Bonus question kutoka kwako mwanahabari.
Mwandishi wapi huyu?
Naomba kamera zinione. Naitwa Zaka za Kazi, mwandishi wa kujitegemea.
Tutakuwa tuna ziara kwa maana ya ziara ya kispika ya kutembelea maeneo yenye mikusanyiko ya watu pamoja na matawi mbalimbali ya Simba kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa kubwa. Hapa baada ya kumaliza mkutano huu, tunaanza ziara yetu tukianzia Igoma, tutakuja Machinjioni, tutakuja Nyakato National, tutakwenda Bendera Tatu, Sahara, Mkuyuni mpaka Nyegezi. Kwa ufupi ni kwamba tunaizunguka Mwanza nzima kwa ajili ya kufanya hamasa. Bwana Hashimu, unakaribishwa sana kwenye ziara ya hamasa ya kispika.
Wapi? Shavuka huko.
Shavuka eh? Vizuri. Nitamwambia bosi wako Zaka. Unajua wewe huna mamlaka ya kukubali ama kukataa.
Nishavuka huko. Ana mipaka yake na mipaka yangu huko nishatoka.
Yaani wewe ni kama bendera ya taifa. Yaani upepo ulipo.
Shavuka. Fanya hamasa.
Kwa hiyo tunafanya hiyo hamasa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wetu, lakini vile vile kuuza zaidi mchezo wetu, na tutakuwa na wauza tiketi. Kwa hiyo tunapokwenda Igoma, maana yake tunaambatana na wauza tiketi. Kwa hiyo wakazi wa Igoma hawatopata tabu tena ya kuja mjini kati kuja kununua tiketi. Wakazi wa Nyegezi hawatopata tena safari ya kuja mjini kati kuja kununua tiketi. Tiketi tutawauzia tukiwa huko huko Igoma.
Mgeni rasmi kispika kashasema kinaanza leo. Sio leo kispika. Sawa. Maliza. Mwambie sasa akisikia kwako ndo ataamini. Kispika. Maana watu wakija mnawafedhehesha. Kwa spika pale.
Au awe Faisal mgeni rasmi.
Ikaa vizuri mtafurahi. Kasema hivi. Ikikaa hivi. Tunakumbuka mara mwisho. Alikuwa kule. Kilichompoza tu bahati mbaya alikuwa uto wakati ule. Sasa hivi anachezea timu kweli ya mpira.
Mbona kama unataka kusema kitu Zaka?
Ila
Ahmed, karibu ujibu swali. Ahmed, karibu ujibu swali. Hujajibu swali la.
Anaona kama Zaka anahamhamu hivi.
Wewe jibu kwanza swali, kama Zaka atakuwa na swali basi atauliza.
Kama anatafuna bisi.
Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kikao.
Mgeni rasmi katika anatingisha.
spika.
Tafadhali heshimu mamlaka, Hashim Ibwe. Karibu sana.
Niwe radhi mwenyekiti.
Nitawatangazia kwenye hamasa mgeni rasmi.
Asante. Swali la pili kwake Ahmed Ally.
Mwandishi wa wapi huyu?
Karibu.
Ya Ahmadi bwana, wakati mchezo wenu na Azam unasogezwa mbele na kuwa mchezo wa kiporo, watu huko mtaani walikuwa wanasema mnakimbia, mnawakimbia. Sasa tupe salamu kutoka kwa Ayubu Lakred, Abubakar Sari na kina Fredi Fungafunga kwamba hatukuwa tunawakimbia Azam, bali tulikuwa tunawavutia upepo. Tupe maneno ya salamu kutoka kwao.
Swali lina usimba fulani hivi.
Ni mwanahabari kutoka chombo gani cha habari?
Natoka Udambu Media.
Una maneno
Udambu Media.
Udambwi. Na nimeiona hapa Udambwi. Kama tulikuwa tunawakimbia Azam, basi bodi ya ligi ndio walikuwa wanatusaidia kuwakimbia Azam, kwa sababu wao ndio walikuwa wana postpone hiyo ratiba, na bodi ya ligi ipo pale kwa ajili ya vilabu vyote. Mechi ile ilikuwa inaahirishwa kwa sababu za msingi sana. Kumbukeni tulikuwa sisi ndio timu ambayo inashiriki mashindano mengi zaidi Tanzania hii. Tulikuwa na African Football League. Kwa hiyo ratiba yetu usitupangie. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kufanana na timu ambayo ina mashindano mawili tu Tanzania hii. Lakini vile vile sisi tuna group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kufanana na Azam, na ndio maana unaona sisi tukawa na viporo vingi kuliko timu nyingine, kwa sababu sisi tulikuwa na majukumu mengi zaidi ya kitaifa na kimataifa kuliko Azam FC. Na muda sasa umefika. Kama tulikuwa tunawakimbia, kama tulikuwa tunafanyaje, hatimaye sisi ni people. Tarehe 9 CCM Kirumba tutakwenda kupata majibu.
Bonus question kutoka kwako mwanahabari.
Mwandishi wapi huyu?
Naomba kamera zinione. Naitwa Zaka za Kazi, mwandishi wa kujitegemea.
Ndugu Ahmed, wakati ukiongea hapo unasema msimu uliopita Azam iliwavua ubingwa katika mambo mengi.
Ilitunyima ubingwa.
Iliwanyima ubingwa. Lakini katika mafanikio yenu ya msimu uliopita pia ni kibegi na grupu ya WhatsApp. Ina maana hii mechi ingechezwa kabla ya katika tarehe za kwanza, inawezekana mafanikio yasingekuwepo.
Hiyo sio swali, hilo ni attack. Hilo ni shambulizi.
Ahmed Ally hayuko tayari kujibu hilo swali, amelitambulisha kama shambulizi.
Hilo ni shambulio.
Asante sana Ahmed, nikutakie shughuli njema ya kispika.
Asante sana. Asante sana.
Asante pia Hashim Ibwe, naamini utaambatana naye kama ambavyo
Mwambie abadilishe formula kwanza.